Vingi. Akili inafungwa na hivyo vishawishi vyako. Hata ukimwona mama askofu anafundishwa, niliambiwa kwa yule mama askofu ako ABCD. Akili yako inatekwa, hauko hapa. Halo? Tuko sawa sawa? Akili ifunguke. Akili zifunguke, tuachane na uzuzu. Tuachane na kina Raheli wa kubeba vinyago kutoka kwao. Akili na ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa na umevikalia tu ndi. Niliambiwa mimi basi ningefika nifike tu ndi. Siimbi kwaya tu ndi. Siimbi tu ndi. Sifagii kanisa tu ndi, kwa sababu nimefungwa na hiyo miungu ya huko kwetu. Na wengi imetufunga mahali hapa. Kunao waimbaji wazuri lakini imewafunga. Wahubiri wazuri lakini wamefungwa. Nasema funguka kwa jina la Yesu mchana wa leo. Nasema funguka kwa jina la Yesu mchana wa leo. Uko mahali hapa, wewe ni mtoaji mzuri lakini umefungwa tu ndi, maana ulibeba vinyago vya kwenu vya kutotaka kutoa. Achana na huo uzuzu, funguka kwa akili zako mama. Achana na hayo mambo ya kale, tulitoka huko. Kwa nini Mungu akamwambia toka kwa nyumba ya baba yako na mama yako? Akamwambia Ibrahimu. Unajua ni kwa nini? Kwa kile Ibrahimu kulikuwa na miungu ambao walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli. Na Ibrahimu kwa sababu alikuwa ni mpendwa, amependwa na Mungu, akaambiwa toka huko kwenu, nataka nikutumikie, nataka unitumikie, nataka nikufanye mtu mkubwa, nataka nikufanye mtu mkubwa. Achana na miungu ya kwenu Abraham, achana na vinyago vya kwenu Abraham, toka, naenda mahali ambapo nitakapokuonyesha. Hapo hapo baraka zako ziko mahali hapa. Nataka nikwambie nini mchana wa leo, wewe uliyekaa mahali hapa, baraka zako ziko hapa. Baraka zako ziko hapa. Baraka zako zipo hapa. Wakati utakapotambua mafuta, wakati utakapotambua mafuta na kujiunganisha na mtumishi wa Mungu, baraka zipatikane tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Sijatoka nje ya mada, kutambua mafuta ya mtumishi wa Mungu. Kutambua mafuta ya mtumishi wa Mungu. Ni sawa wenye wale wako na ugonjwa fulani waje mbele, lakini kama bado sijajiambatanisha na yeye, bado nitatoka na vitu vyangu vile vile. Ni wangapi tunaombea na bado tunabaki vile vile? Jaribu sana kujiunganisha na hii madhabahu. Jaribu sana kujiunganisha na mtumishi wa Mungu. Jaribu sana kutafuta baraka kutokana kwake. Na kule nyuma tukafundishwa, baraka haiji tu pitalizi, haiji tu hivi bure. Ni ufanye kikitu. Akunywe supu huyu baba. Huyu baba akunywe supu. Wakati atakapoteuka, anateuka uzima. Wakati atakapoteuka, anateuka mema. Wakati anaposema barikiwa mwanangu, anabarikiwa kwa sababu roho yake safi, amefurahishwa, amesikia vizuri. Lakini hawezi akasema mbarikiwa kama umemwona ameshika kafuko kake anaingia, wewe bado umekaa mahali pale. Haleluya. Haleluya. Utabarikiwa Mwanguzi. Eti ameingia na kafuko kake, wewe umekaa hapo hata Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako we, si hivyo. Hello? Hello? Si hivyo John, si hivyo. Si hivyo. Fanya kitu kwa huyu baba. Fanya kitu kwa huyu baba huyu. Ili akiteuka ateuke mema. Nunu, fanya kitu kwa askofu ili akiteuka ateuke mema. Ateuke mambo mazuri. Ateuke mambo ya kubarikiwa. Mimi ni mume wangu home, but here is my mentor. Munasikia hiyo? Huko hao ni mume wangu, lakini hapa ni babangu. Yeye ndo ameniumba. Ha? Heshima sana. Heshima sana. Bwana Yesu asifiwe. Jana walikuwa wanaingia kutoka harusini. Tukiwa pale nje na wamama kadhaa, waliposhuka tu kwa gari sisi tukainuka.
Tukafanya nini? Tukainuka. Sasa mimi ambaye ni mama kule Bundacho, si nikakaa tu. Mlumangu iye basi lazima niende. Halo, mlumangu si lazima. Tulisimama na tukawafuata, tukawapokea, tukawasalimia na tukawapokea. Eh? Yaitwaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawaambiaje? Nawafundisha kwamba ni mchungaji wangu, ni bishop wangu, pia mimi. Unanisikia? Eh? Tumefika wapi Harrison? Tuko sawa huko lakini? Naona tunacheka. Mambo ni mazuri. Kakeki ni power hata haitakuwa.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Ndio. Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoparuzika, mahali ambapo hapaonekani kuwa na kitu, mahali palipoukiwa, mahali ambapo ni pabovu sana, lakini wale wa haki waliopandwa, ile miti ya haki iliyopandwa itatengeneza. Itatengeneza na miji yao itakuwa na uhai. Hizo nyumba zenu nazitangazia uhai kuanzia leo. Hizo nyumba zenu ninazitangazia uhai. Hizo nyumba ninazitangazia uhai. Na hizo biashara zenu ninazitangazia uhai. Mahali unapofanya kazi fanikiwa kwa jina la Yesu. Mahali unapofanya kazi fanikiwa kwa jina la Yesu. Hilo shamba lako na lifanikiwe kwa jina la Yesu. Hilo shamba lako na lizae vizuri kwa jina la Yesu. Hiyo miji iliyoporomoka, hiyo nyumba ambayo huioni kuwa na maana, na ifanikiwe kwa jina la Yesu. Na ifanikiwe kwa jina la Yesu. Nasema pale mahali unapopaona ni ukiwa, hakuna kitu hapa, mahali ni bonde. Nasema Roho wa Mungu ashuke mahali hapo na atengeneze kitu. Roho wa Mungu ashuke mahali hapo na atengeneze kitu. Nasema mahali ambapo naona umefinyiliwa, hujui utafanya nini, ukienda upande huu ni shimo, ukirudi huku ni shimo. Nasema Mungu akusimamishe, atengeneze hilo shimo, alilete juu hilo shimo, hilo shimo la uharibifu. Nasema alilete juu mahali ambapo Mungu atakaa mwenyewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwenu unakujua vile kulivyo, nyumbani unakoishi unakujua, mahali huko Mombasa pia unakujua vile unakaa. Nasema Mungu abadilishe, nasema Mungu abadilishe, nasema Mungu abadilishe. Mahali umeparuzika, mahali huoni njia, Mungu atengeneze mchana wa leo. Mungu atengeneze mchana wa leo. Mungu atengeneze mchana wa leo. Maana watatengeneza miji iliyoharibika na mahali palipoukiwa patakuwa sawa. Bwana Mungu asifiwe. Tukiangalia Mwanzo huo mlango wa kwanza ama Yohana kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho wa Mungu akashuka mahali pale na akaenda kutulia kando ya vilindi vya maji. Ninasemaje? Mahali pale unaona ni ukiwa, Roho wa Mungu ashuke mahali pale. Mahali pale unaona hakuna kitu, Roho wa Mungu atengeneze ili vitu vionekane. Ile nyumba yako naona hii sijui itakuwaje, tengeneze hiyo nyumba ili iwe sawa. Ile ndoa inaonekana kuharibika, Mungu aitengeneze. Jambo kubwa ni kuruhusu Roho wa Mungu ndani za maisha yako. Ruhusu tu Roho, ruhusu tu Roho, ruhusu tu Roho atengeneze kitu kizuri, atengeneze mambo mazuri, atengeneze ile biashara. Hiyo shamba ambayo inaleta shida itatengenezwa na Roho wa Mungu. Achilia tu kitu mbele za Mungu, kila kitu mwachie yeye na kila kitu kitakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Turuke twende Zaburi 84, namalizia, sitaki kuwaeka na sijachukua muda wenu, hata kama nimechukua Ni hayo yasikilize ili akabadilishe kitu kizuri katika maisha yako. 84:11, kama sijakosea.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa
Woo! Chapia Yesu makofi. Ha? Hata wanyima kitu chema kwa kuwa wanaenda kwa ukamilifu. Sasa wakati nitakapoenda kwa ukamilifu, sitanyimwa kitu kizuri, sitanyimwa kitu chema, sitanyimwa yale ambayo Bwana ni anipatie, lazima niyapate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Nasemaje mchana wa leo? Si wote tunaimba nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa na jua la neema. Eh? Ni hivyo. Sasa hilo jua kuanzia hivi sasa likuangazie. Likufanya nini? Likuangazie. Kwa sababu huyo Mungu ni jua na ngao. Yale mabaya yote ambayo pengine yangerushwa kwako, hilo lingao lifanyeje? Lifanyeje? Hilo lingao lifanyeje kanisa? Yale mabaya yote, wale wachawi wote, vile vitu vyote ambavyo vimesongamana kwa mwili wako, vitakapokataka kurushwa tena, vikingwe visikupate katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atatoa neema na utukufu. Neema basi na ikushukie. Neema ya Mungu na ikushukie. Na ni kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Halo? Ni kwa neema ya Mungu niko. Sasa ile neema ya Mungu ikushukie mchana wa leo, ili uzidi kuwa vizuri, ikunenepeshe, ikunenepeshe, kazi yako iwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Hata wanyima kitu chema hao wanaoenda kwa ukamilifu, wale wa haki waliopandwa, wale wa haki waliopandwa kule kule kwa kitabu cha Isaya, si wana wa haki wamepandwa kule. Sasa hao hawatanyimwa kitu chema wakati watakapoenenda kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakuombea mchana wa leo ya kwamba kazi yako istawi, biashara yako iwe sawa, ile nyumba unayoikaa iwe vizuri, maisha yako yawe maisha ya kubarikiwa, maana hata kunyima kitu chema wakati utakapochukua hatua hii na kuenenda kwa ukamilifu. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Yeye ni mwema, yeye ni mwema. God is good. God is good. And all the time. Umelisikia neno la Mungu mahali hapa. Umeyasikia maneno mazuri ya Yesu Kristo. Akili iliyozongwazongwa, akili iliyojaa stresi, mambo mabaya.